The Minutes TV kwa habari za wasanii, tupo live na maisha. Subscribe.
Poa, vipi?
Safi. Kwenye mishe zako ambazo unazifanya labda kuna watu wengine hawakufahamu. Wewe unaitwa nani labda?
Nai.
Nai anafanya mishe gani?
I'm a video vixen, I'm a modeling, I'm a makeup artist. Yeah.
Issue ambazo unazifanya sasa hivi ulipobeti sana, ambapo unaona panakuingizia wewe pesa, unadhani ni sehemu gani?
Ni kote kwenye mambo ya makeup, mambo ya urembo, mambo ya bidhaa za wasichana warembo, pia na kwenye mambo yangu ya video vixen of course.
Okay, tuzungumzie kwenye masuala ya video vixen. Unadhani kwa sasa hivi video vixen gani ambaye wewe kwenye soko la muziki, kwenye soko la video vixen hapa Tanzania ambaye anakuogopesha sana?
Hakuna anayeniogopesha, labda mimi ndo naweza nikawa naogopesha wenzangu.
Okay.
Yeah.
Nani aliye kuinspire wewe kuingia kwenye issue ya modeling pamoja na vitu kama hizo?
Agnes Masogange.
Why Agnes Masogange?
Kwa sababu ni mtu ambaye ameninspire, nilikuwa nikimwangalia kwa muda mrefu, nilikuwa nikimpenda na vitu kama hivyo.
Before hajafariki Agnes Masogange, ushagawahi kupata wasaa wowote labda wa kuzungumza naye kuhusiana na vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na hivyo?
Yeah, of course, sana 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 sana.
Okay. Ukiwa unazungumzia kwenye masuala ya uuzaji wa bidhaa za cosmetics, I mean za urembo, kuna wanadada wengine ambao wanafanya vitu kama hivyo. Mwanadada gani ambaye anafanya vitu kama hivyo ambaye unaona ana competition sana na wewe?
Mwenye competition kwa hapa Bongo sijaona, ila mtu ambaye ananizidi kuniinspire kufanya vitu vingi ni Huda the Boss Chick of course.
Okay. Tukiangalia sasa hivi katika masuala ya urembo watu walikuwa wanabeza sana, lakini tunamuona mdogo wake Kim Kardashian, I mean Kylie Jenner anafanya vizuri kabisa na ni moja kati ya wanawake wadogo ambao wameingiza pesa nyingi sana kwenye masuala ya urembo. Wewe unadhani kwa kuona kitu kama kile pale ambapo ametajwa ni mwanadada ambaye anaingiza pesa nyingi akiwa na umri mdogo, future yako nini kwa mbeleni ambapo unaiona kwenye masuala ya cosmetics?
Kiukweli nina future nyingi sana, siwezi kuweka wazi, lakini wewe hata ukiangalia hustling zangu, I'm still young. Nimeanza kuingia kwenye mambo ya video vixen, niko form 2. Nimeanza kujihusisha na mambo ya makeup artist baada ya mwaka huo uliopita. Umeona? Kwa hiyo nina future nyingi, nina vitu vingi nafikiria mpaka sasa hivi ukiangalia ukubwa wangu wewe wenyewe unauona. Kwa hiyo na vitu vingi siwezi kuongea sana, ila vitendo vitaonekana zaidi.
Okay, support kwenye upande huo unaionaje?
Haiko sawa, watu wangu wengi ambao wa kwenye mitandao wananisupport hivyo na vitu kama hivyo.
Okay. Nakupa dakika moja kuongea kitu cha mwisho na washikaji ambao wanakutazama this time around, unawapelekea kitu gani ama una kitu gani chochote cha kuwaambia?
Napenda kusema nawashukuru sana, asanteni kwa support yenu, endeleeni kunisupport. Nina bidhaa nyingi mpya zinakuja, wanaweza wakanicheck kwenye akaunti yangu ya official Nai on Instagram. Kuna vitu vingi, najua warembo wengi wanajua Nai ana vitu vingi, kwa hiyo endeleeni kunisupport, nawapenda sana.
The Minutes TV kwa habari za wasanii, tupo live na maisha. Subscribe.